Katika vitu ambavyo ni hatari kwa ustawi wa afya yako ya akili ni pamoja na kwamba pale unapotaka kujaribu kulipa ubaya kwa wale waliokuumiza ama waliokutendea ubaya. Kwa lugha ya mtaani vijana wanasema ubaya ubwela. Kwenye saikolojia hii haipaswi kuwa hivyo kwa sababu itakuumiza zaidi. Mfano wengine, tumeacha kuzungumza nao, tumeacha kuwasaidia, tumeacha kuwasiliana nao. Hiyo inaweza kuwa sawa, lakini kama tulifikiria kufanya hivyo katika mfumo wa kulipiza kisasi, wakati mwingine unaweza ukakuta hii inaendelea kukuumiza zaidi. Mfano wengine ni kuwatangazia ama kuwasemea kwa ubaya kwa watu wengine, wakiamini wakiwapakaza ubaya wale waliowatendea ubaya, angalau wao wataweza kuwa na nafuu. Ukweli ni kwamba vile unavyoendelea kufanya vitu hivi vinakuondolea utu wako, vinakubadilisha kuwa mtu bora ambaye ungepaswa kuwa, na mzunguko wa hayo mambo unaendelea zaidi kukuweka katika hali ya hatari na hata kuingilia mahusiano yako na watu wengine ambao wanakuzunguka. Kwa hiyo rai yangu ni kwamba kwenye saikolojia sishauri sana mambo ya ubaya ubwela. Tusamehe, tuachilie, tuweze kusonga mbele kwa kutafuta suluhu. Asante na kila laheri katika safari yako ya uponyaji wa nafsi.